Wamecheza mchezo hapo. Sasa nipo hapa kukwambia, tunapoomba amini kwamba kuna jambo linaenda kufanya nini? Kubadilika. Sababu sio mimi, ni neno la Mungu. Nisomee hapo mtumishi. Kitabu cha Esta sura 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Esta sura 6 mstari wa 7 mpaka wa 8.
Sura ya 7.
Sura ya 7.
Mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Okay, sawa. Sura ya 7.
Ndiyo.
Mstari wa kwanza. Tasoma.
Ndiyo.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta.
Ndiyo.
Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai.
Ndiyo.
Malkia Esta, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Ngoja kwanza. Ngoja nikuulize, wewe umekuja hapo leo, nia yako nini? Wewe si umekuja kanisani, nia yako ni nini? Mwingine anasema labda nataka niwe tajiri. Unaweza ukawa tajiri hapo kafa tu. Umuone Mungu katika maisha yako. Uone akikupigania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamuuliza Esta, dua yako nini? Dua ni maombi jamani. Msimu kasema labda tuko kinyume. Dua nini? Ni maombi. Na siku moja nilisema, tukisema dua, kuna maombi yale ya nguvu ambayo unaweza ukaua mtu. Ndio maana upande wa pili wanatumia hiyo. Wanasema tutakusomea nini? Unaelewa? Mimi nimekaa nao wakati nasoma chuo pia cha theolojia, huwa lazima ujifunze na yale mambo yote, nguzo tano zile nimesoma za Kiislamu. So lengo lao maana yake akikusomea dua wewe uponi, unakufa. Sasa kwetu sisi tunaposema dua ni maombi yenye nguvu ambao unaweza ukafunga hata siku 3 hata siku 7. Kama kuna mtu alikuwa anakusumbua alafu hataki kumkiri Yesu, anakauka. Hawanielewi. Bwana Yesu asifiwe. Anakufa. Sikutanii. Mimi nimewahi kuomba na imewahi kutokea. Kwa hiyo sikwambii tu. Anaposema dua yako ni nini? Maombi yako ni nini? Kuna watu wengine wanakuja hapa ni kwa ajili ya kumwombea mtu fulani asifanikiwe. Huko wengine wamekaa kikao sasa hivi ili wewe usifanye nini? Haujaelewa bado. Bwana Yesu.